OKRAH hata utufikisha katika ile nchi ya ahadi ambayo wanasimba wote tunaitaka, na ndio maana sisi tunatumia sasa hivi mwaka huu tutatumia gharama kubwa kuleta wachezaji wenye ubora wa hali ya juu kwa ajili hiyo.
BMTV Tanzania, karibu sana kwenye YouTube channel yetu ya BMTV Tanzania. Kama hujasubscribe, hakikisha kwamba una subscribe channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata exclusive interviews na updates zote za michezo, siasa pamoja na burudani pia. Simba Ulaya nipo naye live hapa ndani ya BMTV Tanzania, unatutazama sasa hivi. Kama hujacheki mitandao yetu ya kijamii, hakikisha kwamba unapita kule kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter @BMTV Tanzania. Jina langu naitwa Patrick Zakaria na Simba Ulaya.
A fresh fire moto, mambo mukide, mambo moto kama unavyoona yote kote. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu nikiwa kama balozi wa Grant, namshukuru sana sana Mungu, namshukuru sana Mungu ametuwezesha. Tumekutana ndugu yangu pande za kula, sini mivinjeni. Sisi logo yetu kuni tunda la hepwa. Basi na shaka tunda la hepo kama unavyoona, ndio tunda la hepo.
Tunda ndo hili e bana
Ili tunda linapatikana Mivinjeni. Ukisikia logo ya Mivinjeni ndio tunda la hepo kwa mama yetu Florence Inkia.
Florence.
Florence Inkia pacha wake na Jonathan Inkia, Uncle Joe huyo. Ana baya moyo mweupe kama tishu.
E bana, jamaa anatuambia logo yao huku Kurasini ni Apple, tunda la Apple. Kwa hiyo tupo naye hapa tunapiga naye story mbili tatu kuhusiana na chama lake, kuhusiana na michezo kwa ujumla. Moja kwa moja ningependa nifahamu Simba imekuwa ikibounce kufika hata nusu fainali hii takribani miaka 4 sasa hivi bado haijavuka hatua moja ya kufika hata nusu fainali, inaishia robo fainali kila mwaka. Unahisi tatizo ni nini hapa? Kwa nini Simba mnafeli? Mnafeli wapi?
Simba kuna tulipofeli sana sana, kila jambo linakwenda na wakati wake, nyakati kama unavyoona kufika tu ile robo hatua tu robo finali, zipo timu nyingi sana ambazo zinazojulikana barani Afrika hazijapata bahati ya kufika, lakini sisi Mwenyezi Mungu ametujalia tumefika fika sana robo finali, na hata ukiangalia tushacheza robo finali na Kaizer Chiefs akaja akacheza finali, tukacheza robo finali na Orlando akacheza finali, tushacheza vile vile na Raja wakaja wakacheza finali, tukaja kucheza hapa juzi na Wydad mwenyewe nafikiri umeona kwetu tumecheza nao tukawapiga pale Lupaso, tukaenda kwao wakatupiga goli moja, Goma likawapacha, tukaenda kwenye matuta, bahati kwa yetu ndo kama ulivyoona. Kwa hiyo nachosema tu kila jambo linapangwa na Mungu, na sisi wana Simba tunajua, kwa sababu Simba Sports hutakiwi kukata tamaa. Na mnyama Simba katika 100%, 75% huwa ana struggle sana, 25 ndo anawini. Huyo ndo mnyama Simba ambaye wazee wetu waliamua kusema kwamba huyu ndo awe Simba Sports. Kwa hiyo pasi na shaka kakaangu, sio na pressure na wote, tuna imani mwakani Mungu akitupa uwezekano wa kuishi, inshallah sisi watakaye kuwepo, tutakaye kuwepo, na uhakika tutafika fainali na imani. Tumepata mwalimu mmoja kutupeleka fainali, Robertinho Oliveira Brazil, ambaye anaelewa wachezaji aliwakuta, kawaona, kawatengeneza, lakini hao tulikuwa nao kaona mapungufu yao na ameshaandaa wenyewe wachezaji wa kutupeleka fainali. Nilipata bahati ya kudokezwa na Master Plan Try Again Alhaji. Kanambia pasi milioni, amna mwaka utakayefurahi kama mwaka tutoka uanze 23 kwenda 24. Itakuwa yale yale mambo yako, hata ukipanda mkaa unaota. Nikamwambia poa bro, naamini na kuamini mno Master Plan Try Again. Wana Simba ni watu wa football, tunajiamini. Unajua ukishaambiwa jambo na kiongozi wako lazima uwe naye sambamba. Kwa hiyo sisi wana Simba wote tunalelewa hilo hapo. Sana sana sisi wengine dua na sala ndio vitu vya muhimu, kama ndugu zetu wa Zanzibar kina Jabu Hamisi, wazee wa dua wale. Wale wazee wa kutetea ubani, Jabu Hamisi engineer wa Zanzibar, watu wa dua dua. Kija hapa Dar es Salaam wazee wangu wa kamati ya Rombaya kina Samiri Dangote, hao ndio sisemi, wakina Mjomba Dumba, wanapiga wanasoma dua huko wamefumba macho, hatari.
Hii kamati ya roho mbaya hii si ndio iliyofanyia roho mbaya Yanga kweli juzi?
Hapana. Kama mimi nilikuwa upande wa Kitanzania, nilikuwa niko pamoja na waziri wetu Mwana FA, kama ulivyomuona mpaka mechi inaisha analia.
Yeah. Waziri.
Hata ukimpigia simu yani ataongei sawa sawa, yani hana la. Sisi tofauti, sisi watu wa football bwana. Tofauti na kipindi kile sisi tunakula tano tano zile. Nakumbuka hata waziri mkuu kuna jamaa mmoja rafiki yetu ni waziri naye sasa hivi alikuwa anamtania, alikuwa anaendesha kama bodaboda, yani mkono huu tano huku tano tena bungeni yeye anamcheka, lakini sisi hatuwacheki sana sana. Kiutanzania leo imetuuma japo da Imeonyesha tu ilipi na nazi ipi na maji yapi. Imeonyesha ile level wale jamaa ni level yetu sisi wale wa Algeria. Hawa jamaa zetu kama walivamia tu mtumbu wa vibwengo.
Mashabiki wa Yanga wengi wanahisi kama walifanyiwa hujuma, walirogwa hivi pengine na Simba wamesababisha mvua ikatokea vile, performance yao ikawa ndogo na imesababisha matokeo yao kuwa mabovu. Ni kweli lina uhusiano na hili jambo kweli swala?
Shamba elewi kaka, mpira una olaola, andaa wachezaji wako wapambane wakupe matokeo. Na ndio maana sisi tunatumia sasa hivi mwaka huu tutatumia gharama kubwa kuleta wachezaji wenye ubora wa hali ya juu kwa ajili hiyo. Kama mpira unaolaola basi tu wageni asingepata tabu, angeniita mimi pale. Ningekaa sentafu, angemuita Mzalamu, angekaa kiungo wa kati pale, kiungo mkabaji, angemchukua Kisugu namba 2 wa kushuka wa kupanda. Wangechukua baadhi, angemchukua ukija ukiangalia angemvuta hata nani huyo Dumba anayemsema, hata Dangote naye bwana njoo kae tucheze cheze tu mpira. Tofauti mpira kaka ni wachezaji, uandae wachezaji wako, wape watu ndo wakuelewa. Na sisi wengine kazi yetu kubwa iwe dua tuna sala kaka, sikudanganye mtu, mpira una mambo haya eti ola ola. Mimi si sadiki kama ola ola ola, basi Nigeria si wanawasifia. Basi na leo ungesikia wamechukua hata kombe la dunia wananchi au wale wa China. Utasikia China wamecheza fainali kombe la dunia. Mna hivyo vitu mimi si visadiki sana sana kwenye mpira. Mimi nachodua sana sana kwenye mpira ni dua na sala tu basi, ndio hivyo vitu tunavyojua vipo. Ndio maana utakuta wachezaji wengine wanapenda kusujudu, wengine ishara msalaba. Kama Nigeria wamepiga magoli walikuwa kama wanapekecha hivi afu vidole viko juu. Sikuelewa ile style yao. Style gani? Sijalielewa mpaka sasa. Nimebidi nimtumie blaza Amini Kilahama yule wa Kagera yule kidogo anajua jua wale Waarabu ndugu zake, hata huyu wa Mwanza Abdul Clasico, mzee wa makata pila, mzee wa maburudoza, anaelewa elewa. Kwa hiyo nitamuuliza bwana, wale ile style yao pekecha pekecha ile vipi? Au ndugu yangu kipenzi Mao Kigamboni ataniambia, mzee wa Bandari ataniambia wale ile pekecha ile imetoka wapi. Nikifeli kabisa ndugu yangu wa London Hussein Alalei huyo kaja kidogo yuko Katavi kidogo ataniambia tu, wataniambia ile pekecha ni unajua kina Alalei wana asili asili ile ya Algeria, ambayo mimi wanaonijua wale mblati zote, mimi ndo Zidane wa mblati zote. So, Algeria wale ndo walikomtoa Zidane, wale wana mafundi, wale wanaojua mpira kaka. Mpira ni mipango, uandae watu, uandae wachezaji, hakuna ujanja ujanja kona kona afukia hamna. Kaka.
Aise, anasema mpira inahitaji uandae mipango, haihitaji ujanja ujanja kama wanavyoamini watu wengine. Tunazungumzia swala la kuhama kwa OKRAH. Kuna tetesi ambazo zinasemekana kwamba OKRAH msimu ujao inawezekana akapigwa chini kwenye kikosi cha Simba. Unazungumziaje kuhusiana na hili?
Sisi wana Simba wote tumeangalia mashindano ya kimataifa tulivyocheza. Kipimo kikubwa sahihi sana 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 kwa wana Simba ni kipimo mechi tuliocheza na Wydad hapa kwetu na kule kwao. Tumeangalia tuwe na wachezaji wa aina gani. Kwa hiyo nina imani viongozi wangu wenyewe wameligundua kwamba OKRAH hata utufikisha katika ile nchi ya ahadi ambayo wana Simba wote tunaitaka. Wana Simba, nchi yetu ya ahadi ni kubeba kombe la Afrika, ndio nchi ya ahadi tunayoitaka. Je, unakwenda nchi ya ahadi na wachezaji wa sampuli gani? Kwa hiyo master plan tu again akiwa na mwekezaji wetu, nafikiri wenyewe wamepointi, wameangalia tuwe na wachezaji wa aina gani. Imeonekana yule hawezi kutufikisha ile nchi ya ahadi. Na hata ukiangalia ukisoma vizuri vitabu nchi ya ahadi, hata Musa pamoja kwamba alipewa zile amri 10 na nini, hajafika nchi ya ahadi. Nchi ya ahadi wamekwenda kina Yoshua pamoja na kina Harun. Kwa hiyo hivyo vitu vipo. Nchi ya ahadi tutakwenda na wale watu ambao Mungu atatuandalia twende nao. Hata usije ukashangaa hata mimi mzee wako pasi milioni nisiende, labda Mwenyezi Mungu akanichukua. Kwa hiyo hivyo vitu vipo. Kwa hiyo viongozi wetu watakayetuletea sisi, target yetu kubwa ni kuwapa dua na sala. Kwa hiyo dua na sala ndio kila kitu tunalotegemea. Kwa hiyo mengine nini tuachie viongozi wetu, wanajua. Tuageni na imani. Na imani, ogopa sana kiongozi ambaye unaongea naye kwa njia ya simu machozi yanamtoka, ujue kabisa kuna kitu mbele ya safari anakiplan. Na imani na viongozi wangu watatuletea mashine zile zenyewe, kama unavyoona zile mashine za kwenda kusawazisha mibarabara kule mgodini. Wanaelewa wanangu wakina Abdul Class kwao.
Okay, nyie kama mashabiki wanachama wa Simba, mwaka huu umekuwa msimu mbovu sana kwa Simba kwa sababu mmeambulia patupu, mmetoka patupu, sio wanawake, sio wanaume, sio vijana. Unafikiri hii inakuaffect vipi na kuumiza vipi wewe kama shabiki ama mwanachama wa ndaki wa Simba?
Nikiwa shabiki na mwanachama wa Simba Sports, mpira nimeuona na nimeangalia mwaka huu wenzetu walichukua kombe kwa staili gani, tumeona. Mara nyingi utakuta hata bahati, walikuwa na bahati sana wenzetu watano wamepata kombe kwa bahati sana. Sisi zile bahati tulikosa, na ndio maana hata moyo wangu haumii kivile. Utakuta kipa anampa assist Mayele afunge kipa wa timu pinzani. Utakuta mara utakuta mwamuzi wanasema eti makosa ya kibinadamu. Wao pamoja na kuchukua ubingwa, wao ndio wameongoza marefa wengi kufungiwa katika mechi zao, tofauti na timu yote iliyocheza ligi kuu. Kwa hiyo yote kwa yote nimeangalia ligi ilivyochezwa kwa staili aina gani, bahati walipata bahati, waamuzi wengi wamefungiwa, wachezaji wengi wa timu pinzani. Utakuta mtu yani analazimisha tu, mtu ana mpira huku utakuta analazimisha apokonywe tu na jamaa, imradi tu akalifunge basi. Kwa hiyo nimeangalia mpira ulivyochezwa na ndio maana matokeo yake tumeona. Kipimo chetu sisi wana Simba tulikuwa tunaangalia, je, huku kwenye ligi yetu tunachezaje na huku kwenye klabu bingwa tukoje? Lakini ukiangalia huku kwenye ligi sisi, ukiangalia sana sana sisi ndio timu pekee kwanza tumefunga magoli mengi katika ligi hii hapa. Na sisi ndio timu pekee katika ligi yetu hapa tumefungwa magoli machache. Na sisi ndio timu pekee tumetoa wachezaji wengi katika ligi hii wenye viwango vya ubora. Kwa hiyo tayari sisi wana Simba tumegundua timu yetu ina ubora. Kwa hiyo kwa mwana Simba hakuna aliyokuwa ameboa wala aliyopoa.
Yeah. Kwa mnajisikia vizuri kabisa.
Mambo bulbul.
Bwana.
Kama ukiangalia Wydad wale mabingwa wa Afrika, kaka si masiala, Lupaso tumempasua, tumekwenda kwao katupasua goli, na mwenyewe nafikiri uliona mazingira ya goli tu, tulikipa yetu tuwakuele katika hali fulani ya uzoefu ile kisasa, ni mistake tu za kawaida na nini, angesema ende kwenye msitu pale lolote lingewezekana.
Yeah.
Akwenda imepigwa kwa panchi, lakini ukiangalia wale jamaa kidogo wana uzoefu, alipopanchi ngoma ikawa imeingia nyavuni, sio mbaya. Tumekwenda nao wale, ilipofika dakika 70 na kitu, uwanja mzima wa Wydad wamegeuza nyumba ya ibada, kila mtu kaomba kwa Mungu wake anayejua yeye. Hiyo ndo Simba Brothers, timu iliyocheza klabu bingwa, mabingwa watetezi, na sasa hivi ndio wanakuwa tena, wanaenda tena kwenye final, wanageuza uwanja nyumba ya ibada. Nikaona pale timu yangu tayari ishaanza kukomaa ile kisawasawa, na tele slogan yangu ya kusema kwamba Simba sio kuku na Simba nyati, kichwa cha nyoka kibebi mzigo. Nilinjoy ndugu yako nikiwa kama balozi wa Grant. Swebe Mambagi yule analijua Grant, wanalielewa Swebe Mambagi na akiwa na Jamali Mkongo.
Kuelekea msimu ujao Simba kama Simba, kuna tetesi za usajili ambazo zinavuma, zinamhusisha Milton Karisa kutoka Vipers pamoja na Manzoki. Unafikiri watakuwa mwarobaini wa kuivusha Simba katika malengo?
Hapo sana sana tunachoambia wana Simba sisi kazi yetu kubwa ni dua na sala. Dua na sala. Na ndio maana nasisitiza sana wale rafiki zangu wale imamu wa msikiti wa Takwa Ilala Abubakar Mwasema, namsisitiza sana dua. Wachezaji wasiwe na majeruhi. Mchezaji anaweza akatoka huko akawa anacheza kabisa na akawa top scorer, lakini akaja hapa akachemka. Inatakiwa dua, sisi wana Simba na sala tuendekeze, tutawin. Kwa sababu washakuja wachezaji sisi wakina Patrick Kiongela, wakina Dani Senkuluma na wengine wengine washakuja huko kwao, walikuwa wanacheza vizuri, lakini wakaja kwetu hapa wakachemka. Sisi ashakuja kwetu hapa, ashakuja jamaa huyu wa Malawi, Peter Banda na mwenzake yule ambaye ni mpaga jina la Drill Machine. Walikujaga mmoja akawini mwingine akachemka. Kwa hiyo dua na sala na imani, tukiweka dua bila kumsahau chifu wangu Dangote, namwamini sana kwenye mambo ya dua dua. Na mjomba Dumba kamati Lumbaya, hawa mimi nawategemea kwenye dua. Kija kiangalia na wengine wengine wekundu wa Chalinze wakina Dizo wale anajua kina Mudinguli, hao ndio vitu vya kawaida kwenye dua na sala. Kwa hiyo na imani tukiweka dua, tukimtanguliza Mungu wetu mbele, hakuna sisi timu yote itakayetusumbua na wachezaji wetu watakuwa hawatakuwa na majeruhi kivile. Kwa hiyo haya mambo ya usajili naachia viongozi wangu, na wenyewe wanajua kila nafasi. Yani mimi nachotaka ukimwangalia yule Kapombe, ukija ukimwangalia Shabalala, wao lazima wawe kama siku atakuwa injury, huyu atakayeingia awe na moto mara mbili ya Kapombe, mara mbili ya Shabalala. Yani tuletee watu wale wa ukweli. Hata yule Paulo Inonga Banka akae mwenyewe ajulisi, kesho mimi nitapata namba.
Hata ukiangalia Clatous Chama Mwamba Lusaka naye mwenyewe akawa hii kesho mimi nitapata namba, hata Baleke una hii kesho mimi nitapangwa. Yani tuna watu nafasi moja ikiwa na nafasi ya watu wawili, wawili na nusu, watatu ndio inavyotakiwa. Tuwe na watu kitoa huyo meka huyo, yani kuwe na moto, yani kuwe tuna timu leo inaweza kacheza Tanga, nyingine ikasema nenda nchi nyingine, nyingine nenda wapi. Tukiwa na mashine hizo tukimtanguliza Mungu mbele, na hakika tutawini blaza.
Okay. Unazungumziaje kuhusiana na issue ya Clatous Chama kufungiwa baadhi ya michezo? Wewe kama wewe unaizungumziaje hili swala?
Ni mchezo wa mpira, kafanya makosa, ukifanya makosa kwenye mpira lazima uadhibiwe. Kafanya makosa, adhabu lazima imkute. Hii iwe ni fundisho kwa wengine. Kwa hiyo nafasi yake watu watalikava. Najua tutacheza, ingawa Esani nafikiri atakosa, tutacheza na Polisi atakosa, tutacheza na Kosi atakosa, kwa pasi na shaka, na mpaka yeye anakuja tayari tutakuwa tayari tuna mashine tena zingine, akija na yeye tunaongezea. Kwa hiyo ni vitu vipo tu katika football. Kwa mchezaji hivyo ni vitu, na nafikiri ilikuwa tayari damu ilikuwa ishachemka siku ile, damu ishawaka moto. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida katika football, simlamu, ni vitu vya kawaida. Chama huaga anaga sana sana mistake kama hiyo, ni vitu vya kawaida. Inshallah na imani tutafanya vizuri hata kama yeye hayupo. Ndio Simba blaza, yote atakayecheza na imani tutafanikiwa mbele ya safari.
Haitakuwa pengo kubwa pale kwa kupoteza hizo mechi zilizobaki kama tatu kwa kumkosa Chama?
Hapana, hapana, hapana. Mtaona mpira itakuwa zuri, mpira zuri, mpira safi, pasi na shaka na watu wana Simba wenyewe hilo wanalielewa. Tutacheza mpira mmoja mkubwa sana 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 sana. Najua kweli ni maumivu, hata Chama anao mashabiki wengi wenye mahaba kama yule wa Mlandizi yule Chacha, najua huko atakuwa analala, lakini ninachomwambia ni hali ya football, wasio na wasiwasi. Hata kama Chama yupo, atakayekuwepo watafanya vitu, kwa wasio na wasiwasi wote kaka.
Okay, wanasema mnyonge mnyongeni ila haki yake mpeni. Fiston Kalala Mayele kutoka kwa wapinzani Yanga ameonyesha ubora mkubwa sana msimu huu. Unazungumziaje kuhusiana na Mayele?
Na Mayele kama Mayele, ujue kama mtu hujamjulia lazima atakusumbua, na ndio maana hata sisi wakati tumekutana nao nafikiri mwenyewe uliona Joshua Onyango SD afu na Master Tackling, nafikiri uliona uchezaji wao. Kanuti Roma Sai Putin, Mzamili Yasin Bulldozer, tuliona uchezaji wake. Golini alikuwa Salim, tulimjulia, walimjulia, alishindwa hata kupata goli la offside. Ule dogo alikuwa anadaka mpaka kivuli cha Mayele. Salim siku ile alishindwa kukosa mpaka akataka Mayele, ilifika wakati akataka ende China. Akataka ende China. Isipokuwa aliwaiwa na Saido akaenda akamshika, lakini bado kidogo tu Mayele aende China, maana alishaanza alitaka kwenda kwa Mzamiru Yasin Bulldozer, alitaka kuanza za Kichina China, za Kichina China. Kaona mama yangu kakwama. Sisi ndo Simba blaza. Kwa timu zingine hizi atazisumbua, lakini sio Simba. Tushamjua uchezaji wake, mikimbiaji yake. Ndio maana hata Inonga wanamtanguliza, akienda anazama naye chini. Akicheza na Inonga, akicheza na Joshua Onyango washamjulia. Akicheza na Inonga, akicheza na Kennedy kijana kutoka Senglem, washamjulia uchezaji wake. Kidogo alitusumbua pale alipocheza Inonga na Watala, alitusumbua, lakini akicheza na OCD Josh Onyango, Republic of Kenya, mama mama mangu achekagi ule mzee, mwili chuma, kila kitu chuma. Tushamjulia. Kwa wengine hao mwenyewe unaona, na alikuwa na bahati. Makipa wengine kwenye ligi walikuwa wanampasia hadi mipira wafunge, mabeki wengine ndio wanajifunga wenyewe. I say ana bahati.
Okay, kwa kumalizia tu unaizungumziaje chama lako la Simba kwa msimu ujao? Ungependa nini, kitu gani kirekebishwe, mambo yapi yaweze kufanyiwa kazi ili muweze kusonga mbele, ikiwezekana katika klabu bingwa mfike hata hatua ya nusu fainali huko?
Wenyewe wanajua viongozi wetu watumie ile style yangu mimi ambayo mimi napendaga, nilikuwa napenda kuitumia ile ya Suma JKT New Plan B. Rafiki yangu Suma JKT New Plan B, rafiki yangu Gaspar Masawe analielewa hilo. MP Gaspar Masawe analielewa. Watuletee wachezaji ambao mpaka dakika 90 bado wawe wana hamu ya kucheza ule mpira.
Lakini hapa kwa kumalizia nimeona amebeba mandazi, afu nilimuuliza muda fulani hivi nikawa sijamuelewa. Labda turejee hapa kwenye mandazi. Huo mandazi haya inakuwaje kwaje yani?
Mandazi bwana, kama nilivyosema, mandazi bwana tunampa kampani Juma Mgunda Guardiola mnene. Kauli aliambiwa na yule kijana kwamba Mgunda na andazi bora nini? Bora mandazi. Basi tunakula mandazi tu. Tunakula mandazi kaka, mshamba elewi.
E bana, mshamba elewi ndio alivyomaliza hivyo Simba Ulaya kutokea Kurasini hapa. Mimi naitwa Patrick Zakaria, unaweza kunicheki kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter @Pavic.